Maneno sio ati nini. Unajua kuna wenye watu wanasema kwa sababu ya siasa, na hata kidogo tu ilibaki kidogo, singekuwa kwa siasa kidogo, ningekuwa reverend. Yeah. Actually up to the end of my law school bado akili ilikuwa kwa ninaweza soma soma hii sheria ifike mahali niwachane nayo niingie katika utumishi. Yeah. So pengine governor anasema bado kuna nafasi nibadilishe. Na kwa hivyo nililelewa hivyo in the church ministry, kwa college, kwa university, nikachungwa pia katika kanisa nikiwa university nilikuwa naitwa bishop kwa sababu nilikuwa chairman ya CU yote kwa nchi. So I used to be called bishop. Na kwa hivyo ukiona wengi wetu sana wenye watu tuko katika uongozi, bila kanisa hatungefika hapa. Yeah. Hata mnajua Professor Kindiki alikuwa pia chairman ya CU. Yeah? Na mnajua baba yake Mzee Kindiki Daniel ni mzee wa kanisa, reverend, ni pastor wa kanisa ya Methodist. Huwezi endaenda tu hivi. Hata rais kidogo tu sijui alipitania na wapi na kuwa reverend akaingia siasa, karibu akuwe yeye pia. So there is a lot that we can, if there is something. You see, I see sometimes some other church members encouraging or church leaders encouraging young people to be rebellious. That is not what I learned from Sunday school. I was taught properly in Sunday school to respect authority, and even when you challenge authority, to challenge with respect. You know, I was never, never taught in Sunday school that I should fight my seniors or fight other people, not even my own. Hata watu wenye tuko the same age, we were taught the right way. And those who are taught the right way will last longer. Unfortunately, na nianzie hapo niseme, why tunatuonana sana kwa kanisa. I see some bishops are struggling, fighting with church members. Unajua sisi wale wanasiasa wenye mnaita hawa wanasiasa hawezi ongea kwa kanisa, ndio sisi members ya kanisa, ndio hii sisi wa Kristo. Yeah? Na si kila wakati nitakuja Meru. Nikipata kupata nafasi kuja Meru namna hii, ninapata nafasi moja ninaongea. Si kila siku nitakuja kanisa hiyo niongee kwa hiyo kanisa. Yenye inafaa tu sisi wote ambao tumepitia njia ya Mungu ni kwamba ukiongea kwa kanisa uongee maneno yenye inaweza jenga, sio yenye inatabomoa. Hiyo ndio the qualification ya kusimama katika kanisa. Pia nimekuja na Reverend Mairori ambaye kama yeye ni reverend, mimi niko chini yake kwa ureverend, lakini akisimamia mambo ya NACADA mimi niko juu yake. Na so ile maswali ulikuwa unasumbuana governor, unauliza reverend, reverend wachana na yeye, ni mimi, uliza mimi. Sasa next time usiweke reverend kwa kona, uliza mimi mambo ya Mwera. Na nasema kwamba tunapambana sana kuhakikisha kwamba, na vile reverend alisema hapa, tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, Mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe governor, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa GEN Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema GEN Z tu wanataka kuongea, wache GEN Z. Hii maneno sio ati nini. Unajua kuna wenye watu wanasema kwa sababu ya siasa, na hata kidogo tu ilibaki kidogo, singekuwa kwa siasa, kidogo ningekuwa reverend. Yeah. Actually, up to the end of my law school bado akili ilikuwa kwa ninaweza soma soma hii sheria ifike mahali niwachane nayo niingie katika utumishi. Yeah. So pengine governor anasema bado kuna nafasi nibadilishe. Na kwa hivyo nililelewa hivyo in the church ministry, kwa college, kwa university, nikachungwa pia katika kanisa nikiwa university nilikuwa naitwa bishop kwa sababu nilikuwa chairman ya CU yote kwa nchi. So I used to be called bishop. Na kwa hivyo ukiona wengi wetu sana wenye tuko katika uongozi, bila kanisa hatungefika hapa. Yeah. Hata mnajua Professor Kindiki alikuwa pia chairman ya CU. Yeah. Na mnajua baba yake Mzee Kindiki Daniel ni mzee wa kanisa, reverend, ni pastor wa kanisa ya Methodist. Huwezi endaenda tu hivi. Hata rais kidogo tu sijui alipitania na wapi na kuwa reverend akaingia siasa, karibu akue yeye pia. So there is a lot that we can, if there is something. You see, I see sometimes some other church members encouraging or church leaders encouraging young people to be rebellious. That is not what I learned from Sunday school. I was taught properly in Sunday school to respect authority, and even when you challenge authority, to challenge with respect. I was never, never taught in Sunday school that I should fight my seniors or fight other people, not even my own, hata watu wenye tuko the same age. We were taught the right way. And those who are taught the right way will last longer. Unfortunately, na nianzie hapo niseme, why tunatuonana sana kwa kanisa? I see some bishops are struggling, fighting with church members. Unajua sisi wale wanasiasa wenye mnaita hawa wanasiasa hawezi ongea kwa kanisa, ndio sisi members ya kanisa, ndio hii sisi wa Kristo, yeah? Na si kila wakati nitakuja Meru.
Nikipata kupata nafasi kuja Meru namna hii, ninapata nafasi moja, ninaongea. Si kila siku nitakuja kanisa hiyo niongee kwa hiyo kanisa. Yenye inafaa tu sisi wote ambao tumepitia njia ya Mungu ni kwamba ukiongea kwa kanisa uongee maneno yenye inaweza jenga, sio yenye inatabomoa. Hiyo ndio the qualification ya kusimama katika kanisa. Pia nimekuja na Reverend Mairori ambaye kama yeye ni reverend, mimi niko chini yake kwa ureverend, lakini akisimamia mambo ya NACADA mimi niko juu yake. Na so ile maswali ulikuwa unasumbuana governor, unauliza reverend, reverend wachana na yeye, ni mimi, uliza mimi. Sasa next time usiweke reverend kwa kona, uliza mimi mambo ya Mwera. Na nasema kwamba tunapambana sana kuhakikisha kwamba, na vile reverend alisema hapa, tusaidiane sana sana kupambana na dawa ya kulevya na mambo ya pombe haramu, na hii yote inaumiza vijana wetu. Let me give you a very stark statistics. Some of the most young people who are actually struggling with managing their social media. Hata wale mnang'ang'ananga na hawa kwa social media, mnasema nataka kupigana na so and so, so and so amenitusi kwa social media. I can say this for the country to know without fear of contradiction. Most of the young people who are writing hateful messages kwa social media, most of them are struggling with mental health, which has been caused by abuse of drugs and abuse of alcohol. Sometimes we mtu mkubwa mzima unang'ang'ana, unatafuta hiyo mtu kwa social media, unasema amenitusi atusi, only to go and find this is a extremely destroyed young person. Hata atoki nyumba, ako tu nyumba na simu yake, akitusi leo nani, akiona nani ana trend, akiona nini. We are struggling with mental health which is occasioned by drugs and alcohol. Na tunasema, tukisema vile Reverend alisema kwa hapa, kama nyinyi viongozi, na nimeona wengi hapa sana wa kanisa zetu, mnapohubiria hawa watu, tusisahau kufikia wale ambao wanaumizwa na madawa ya kulevya na hii maneno ya pombe. And I request you, if you know in your neighborhood mama anapiga chang'aa ile mbaya, mwanabiashara anauza ile pombe haramu, usinyamaze, fichua kwa serikali. That is why unaona government officials are here. Speak to your chief. Na ndarudi hapa tuongee na machiefs wetu wote. The reason why government iko na chief na assistant chief is so that government iko na macho mpaka kwa kila nyumba katika Kenya mzima. Na haiwezekani kwamba pombe haramu itaendelea kuuzwa kwa village yoyote bila chief kujua ama assistant chief. Na tumesema tukipata pombe haramu, madawa ya kulevya ambayo inauzwa kwa location ama sublocation yote yenye chief ako na haja report na ana written report kusema kwamba we need enforcement here, that chief will lose his job because he's sleeping, akiwacha watoto wetu wakiendelea kuumia. So I want to encourage our chiefs na assistant chiefs, kila mmoja kuwa serious, kuwa kama chiefs wa zamani. Eh? Usifanye tu kazi ya uchief na assistant chief ufikirie ni kwa sababu ni a normal job ya salary. Hiyo salary ya chief ni nothing. Kazi ya chief ni kubwa kuliko salary yake. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba there is a well-being in our locality. Na wewe governor, nikirudi tena tutakuja kuongea na wewe tuone kwamba wale wamekuwa licensed kuuza pombe na kuuza anything wasitumie hiyo license kuuza mapombe haramu. Tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanaishi vizuri, and we will stand firm and we will fight all the cartels that are selling alcohol, drugs to our children, because we are losing a generation because of drugs and alcohol. And I say this, even as we struggle kusema, unajua saa hizi kila mtu tumewachiachilia. Sisi ni wazazi, sisi ndio wazazi wa maGen Z, including mimi na wazazi wengine wako hapa. Umejiwachilia kusema GEN-Z tu wanataka kuongea, wache Gen Z.